Eneo ni jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Kadoshi TV katika pita pita zake inakutana na moja ya wadau muhimu waliobobea katika sekta ya utalii. Pamoja nami nipo na Daktari Injinia Matoro ambaye yeye katika masomo yake ya uzamivu aligusia masuala ya Royal Tour. Wacha tuangalie hapa yeye Royal Tour ambayo imeunadi utalii wa Tanzania nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania iliangazia kitu gani? Daktari Injinia, habari ya jioni.
Habari nzuri.
Natambua kabisa moja ya masomo yako ya uzamivu yamegusa sekta ya utalii hususan the Royal Tour Tanzania. Pengine wadau wa sekta ya utalii walitaka wafahamu ulizamia au uzamivu wako katika Royal Tour ulizamia katika maeneo yepi hasa?
Kwanza nikueleze kabisa kwamba utalii ni very delicate and unique business ambayo inahitaji kuwa supported na mambo fulani fulani, lakini nikienda moja kwa moja kwenye context ya National Park, hususan Serengeti National Park, sehemu ambayo nimefanyia study yangu au shahada yangu ya uzamivu kwa maana ya PhD, nilijaribu kuangalia the aspect of the so-called loyalty. Loyalty in what aspect? In three aspects. Moja, nilikuwa najaribu kuangalia the index ambayo iko connected na revisit intention ya watalii, kwamba je, mtu akija Serengeti akiwa satisfied anarudi tena, assuming that ana uwezo wa kurudi in terms of afya, finance, muda, anarudi kweli? Lakini pili, tunaangalia mtu ambaye amekwenda Serengeti na amekuwa satisfied, je, ni kwa vipi anawashawishi wengine wakatembelee hifadhi famous ya Serengeti? Lakini tatu, tunajaribu kuangalia ule utayari wa kuzungumza positively about Serengeti baada ya mtu kuwa satisfied. Kwa hiyo study yangu iliangalia loyalty katika segments tatu: revisiting intention, convincing others to visit Serengeti National Park, lakini ya mwisho ni positive word of mouth. Kwa hiyo ili kujua hiyo, ilibidi kuangalia ni vitu gani vina cause hii loyalty. Nikagundua kwamba loyalty inaguswa na vitu constructs nne. Moja ni aspect ya the image of the Serengeti. Nikisema image of the Serengeti ni perspective, idea, impression ambayo mtu anakuwa nayo kabla haja visit Serengeti, na hiyo iko further segmented into five main components. Kuna social setting of the Serengeti, lakini pia tunayo cultural attractions za Serengeti, ingine tuna natural attractions za Serengeti, lakini pia tuna accessibility of the park and amenities. Hizo tano zinajenga hicho kitu ambacho tunakiita image. Sasa ukijaribu kuangalia kwamba dunia ime operationalize vipi hiyo segment moja ya image ili iweze kutoa majibu sahihi ya loyalty, walitumia maswali takriban 26 duniani, sio kwangu. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kuchukua yale maswali 26 na kuya customize Serengeti National Park. Nikaendelea kujiuliza further, what other factor in affect loyalty? Nikagundua kuna kitu kingine kimoja muhimu sana kinaitwa service quality. Hii service quality sio kama tunavyozungumza huku mtaani, ni service quality under five known dimensions. Ya kwanza kabisa ni tangibility aspect. Nini tangibility? Tunajaribu kuangalia the man-made features, what you see, mahoteli, barabara, vivuko na kadhalika. Lakini pia tunaangalia na appearance ya sisi watoa huduma kama wanaTANAPA. Sasa ile ina Form hiyo kitu tunaita tangibility. Lakini pia kuna the reliability aspect of the service quality, bila kusahau responsiveness. How responsive are we towards our esteemed customers or tourists, visitors? Lakini nyingine tuna assurance aspect. And last but not the least, tuna kitu kinaitwa empathetic service. Hii empathetic service ni ile individualized, kwa mtu ameenda Serengeti, mtu ameenda kwenye park akagongwa na nyoka. Sasa the aggressivity at which we TANAPA personnel strives to ensure that that particular person afi, inabidi tutoe extra care. Ile ni empathetic service na ina impact kubwa sana kwenye satisfaction and ultimately loyalty. Kwa hiyo nikaichukua tena ile kama construct muhimu ya kudetermine loyalty, nikaichanganya na ile, lakini nikaangalia dunia imeitumiaje hiyo kupima loyalty. Nikagundua kwamba imetumia maswali 24 international questions ambazo ziko recognized globally. Nikajumlisha na zile 26 ikawa 50. Nikasema what other aspect? Nikaangalia aspect nyingine muhimu sana inaitwa perceived value. How does a tourist perceives experience accrued or obtained after visiting Serengeti National Park akicompare na monetary value aliyotoa, ni kama value for money, ambao ukiangalia dunia imetumia hiyo aspect kupima loyalty kwa kutumia maswali sita muhimu. Nikachukua ile sita nikajumlisha na ile 50 ikawa 56. Nikasema sasa hizi constructs tatu, kwa maana the image, service quality na perceived value, vipi zina trickle down kwenda ku affect satisfaction. Nikagundua kwamba ile satisfaction inapimwa duniani na maswali matatu. Kwa hiyo ukijumlisha kule utapata maswali 53.
Ehe. Na
53 jumlisha na zile za perceived value ambayo ni maswali mengine tisa, unaweza kujumlisha ukapata the extent of the questions ambazo
62.
Sasa nikaendelea mbele, nikasema hizi zote zinatakiwa sasa zitengenezewe conceptual framework ambayo nikiunganisha hizo constructs zitanipa mimi the loyalty segment ya Serengeti National Park na kuangalia how loyal are the tourists baada ya kuvisit na kuona segments hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo loyalty tukaipima katika aspects tatu, kwa maana revisit intention, convincing others to visit Serengeti National Park, lakini ya tatu nikaangalia the aspect of willingness to talk positively about destination baada ya kuwa satisfied. Hayo maswali niliya customize nikaweka kwa question yangu ya PhD, nikauliza interface ya watalii takriban 1200 ili nipate majibu ya kunionyesha kwamba how loyal are they, what is the index level ya loyalty Serengeti National Park, ili tusidanganye, tuangalie ni wapi tunafanya vibaya, ili tuangalie areas that are required for improvement.
Sawa.
Na ndicho kifanya, na ili kudadavua hiyo complex conceptual framework, the interconnectivity of those constructs, ilibidi nitumie methodology moja inaitwa second generation analytical software or tool, inaitwa SEM, Structural Equation Modeling, kwa kutumia software ya AMOS, Analysis of Moment Structures, kuweza kudadavua hizo interconnections, interrelationships between variables ambazo ziko kwenye conceptual framework. Na huwezi kuamini, the outcome of this study iliniwezesha au imewezesha nchi kujua kwamba tulikuwa tuko wrong hapa, tuko wrong hapa, tuko wrong hapa, tuko wrong hapa, hapa tuko vizuri, tufanye nini? Baadaye kazi yetu ni kuinject pesa. Sasa nini maana ya hii yote? Ukiangalia Royal Tour na Amazing Tanzania films ambazo zimechezwa na Mheshimiwa Rais, Royal Tour ni is a very complex equation ambayo ina entail two solutions. Ni equation ambayo ina dual solution, kwamba for success, the success of the Royal Tour Inategemea vitu viwili. Moja, uwe na proper, good and adequate accessibility towards different destinations kwenye national park. Ndio maana barabara, na sio tu barabara, viwanja vya ndege, njia za maji na kadhalika. Lakini ya pili, mtu atakuja kutembelea, maana mama ameshaupiga mwingi, kaambia tuna hiki, we offer this. Kwa hiyo utakuja. Ukija, tunataka tuhakikishe kwamba utakuwa na good place to sleep, adequate sleeping facilities, ambazo sasa bahati nzuri sisi kwa TANAPA hiyo tunasaidiwa pia na private sector kwa sababu wamejenga accommodation facilities kwenye national park. Lakini ukiangalia kabisa the Royal Tour inahitaji vitu hivi viwili. Kwa hiyo utaona sasa hivi shirika, wizara, tunashukuru sana wizara, shirika tunajaribu kwa at any cost kuhakikisha kwamba tunakuwa na good roads. Sasa hivi tumeanza intervention ya kuimprove barabara korofi Serengeti nne ambazo ndizo main inlets za watu au watalii ndani ya hifadhi, ambacho ndio kitu ambacho sasa hivi CC tunamshukuru sana, ameweka nguvu kubwa sana kwenye barabara. With the limited resource ambayo tunayo, tumeweza kufanya hayo ambayo tunayaona, na ndio maana tumeendelea kuwa bora, Serengeti imeendelea kuwa bora. Umesikia hivi karibuni tunazidi kuchukua vikombe na vikombe na vikombe, na tutaendelea kuvichukua sana, kwa sababu sasa hivi with the coming of another gear ya kufinance TANAPA, tukiachana na ile kitu kinachoitwa the
OC.
OC. Tunaachana na OC sasa, tunakwenda kwenye utaratibu mwingine ambao utarahisisha sana utekelezaji wa majukumu ndani ya shirika. Sasa hivi tutakuwa na flexibility fulani ambayo itatuhakikishia kwamba tunaweza kutekeleza mipango tunayojiwekea vizuri zaidi na kwa wakati, na hivyo kujibu kwa vitendo zaidi
na kwa wakati, equation ya Royal
equation ya Royal Tour na Amazing Tanzania, ambayo kama nilivyosema ni dual equation, ina two solutions, X1 and X2, for every achievement of the Royal Tour. X1 being the accessibility, good accessibility na adequate, lakini ya pili the good accommodation na ziwe adequate as well.
Nyie kama TANAPA mnailinda vipi hii component muhimu kabisa katika maendeleo ya
TANAPA inailinda component hii kwa kuhakikisha kwamba actually zile three constructs ambazo zina affect loyalty zinakuwa managed to the optimal. Tunahakikisha kwamba operationalization ya kitu ambacho tunakiita the image of the Serengeti is always good. Lakini pia tunaangalia the service quality katika five dimensions ambazo tumezitaja: tangibility, reliability, responsiveness, assurance na empathy. Tuna operationalize the optimal level. Lakini ya tatu tunahakikisha kwamba pia na fees zetu zinaendana vizuri kwenye kudetermine na kudefine the aspect of value for money, ili mtu akija anachokipata kilingane pia na anachokitoa.
Utalii ni sayansi, utalii ni taaluma, na huyu amekuwa ni Daktari Injinia Matoro akijaribu kudadavua mawili matatu kuhusiana na sayansi iliyopo nyuma ya biashara ya utalii, loyalty ikitajwa kuwa komponenti muhimu kabisa ambayo TANAPA kama shirika ambalo limepewa dhamana ya kusimamia maeneo haya ya hifadhi za taifa Tanzania linahakikisha linailinda kwa nguvu zote na linaitetea ili tu kuboresha biashara ya utalii katika maeneo ambayo TANAPA wanayasimamia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.